Bombo, Daluni, Mashewa, Magoma kule kwa Shehe Mkuu mpaka Korogwe. Ni barabara ambayo tumeahidiwa kwamba itajengwa kwa kiwango cha lami. Yupo mkandarasi amepewa kazi ya kufanya usanifu, upembuzi yakinifu na usanifu kwa pamoja. Mkandarasi anatuchelewesha. Kazi hiyo ilikuwa ya usanifu iwe imekamilika mwezi wa 9, hakuikamilisha. Tukaambiwa itakamilika mwezi wa 12, haijakamilika. Na sasa tunasikia kwamba huenda ikakamilika mwezi wa 3. Hofu ya wananchi wa Mkinga, kuchelewa huku kunatunyima fursa ya barabara hiyo kuingizwa kwenye bajeti ya mwaka huu ili ianze kujengwa kwa lami. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakuomba msukumo wako jambo hili liweze kufanikiwa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kweli kwamba barabara aliyoitaja Mheshimiwa Dastan Kitandula, mbunge wa Mkinga, ni barabara ambayo kila akisimama bungeni alikuwa anaiulizia, lakini leo sasa hivi amebadilisha utaratibu, hawezi kuuliza. Tumekaa naye yeye kama mbunge akatuita mimi naibu waziri, waziri wa ujenzi na katibu mkuu kuelezea umuhimu wa hii barabara. Ni kweli Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuna uhakika barabara hii mwezi Machi inakamilika, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, barabara ambayo inaanzia Mabokweni, Maramba, Bombomtoni kwa Mndolwa hadi Old Korogwe. Ni barabara yenye urefu wa kilomita 127. Kwa hiyo inaunga mji wa Tanga na kupita kwenye maeneo ya uzalishaji mkubwa sana wa mazao hadi Korogwe. Na tulichomwelekeza meneja wa TANROADS makao makuu na Mheshimiwa Kitandula nafahamu, mara watakapokamilisha mwezi Machi, sasa hivi tuko kwenye mpango wa bajeti, tumemwahidi kwamba tutaingiza kwenye mpango wa kuijenga kuanza kwa kiwango cha lami katika mwaka huu ambao sasa hivi tunaandaa bajeti 24/25 ambao tuko kwenye maandalizi ya hiyo bajeti, na tuna uhakika Mheshimiwa Makamu wa Rais, Machi mwaka huu usanifu unakamilika. Kwa hiyo tuna uhakika baada ya hapo tutaanza kuijenga kwa kiwango cha lami kama walivyoelezea na umuhimu wake. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nadhani hiyo ndio barabara ambayo wananchi wa Mkinga walitaka kuisikia.
Kuhusu ile barabara ya kwenda Korogwe kilomita 127, naibu waziri anachosema, mbunge wa jimbo hili anachosema, huyu mkandarasi anasuasua. Kwa hiyo Mheshimiwa naibu waziri, muagize meneja wa TANROADS amsimamie ipasavyo huyu mkandarasi, amalize usanifu, muhakikishe kweli mwezi ujao, mwezi Machi, usanifu umeisha na hiyo barabara ianze kujengwa. Vinginevyo fuata vigezo kwenye mikataba. Kama anaendelea kusuasua, muondoe.